Naam, hicho ni kikosi cha mnyama mwekundu Msimbazi, Simba Sports Club wakitinga katika visiwa vya Zanzibar. Mashabiki ambao wamefika hapa uwanjani ukizungumza pia wamefurahi kabisa wakimuona hali ni nzuri, hali ni shwari kabisa. Ngazi ya kushukia inasogezwa hapa kwa wachezaji wanakwenda kushuka muda wote kuanzia sasa. Hapa pia namuona miongoni mwa makapteni wa boti hii ya Azam Bakhresa akiwa na kitambaa chekundu katika shingo yake ikionyesha kwamba na yeye pia yupo katika kile kinyang'anyiro cha mnyama, naye pia ni mnyama kutoka unyamani. Huyo ni Ali Salum, goalkeeper wa klabu ya Simba, akitua hapa. Ali Salum akisogea hapa, akiwekwa pembeni. Wachezaji kadhaa wa kadhaa wa klabu ya Simba tegemea hapa wataanza kuonekana wakiteremka kwenye boti hii ya Bakhresa kutoka ile Azam Group.
Na akiteremka hapa kwenye ardhi hii ya Zanzibar, lakini kocha mkuu wa klabu ya Simba Abdulrashid Benchika naye huyu hapa, lakini kocha msaidizi Suleiman Matola naye huyu hapa kwenye ardhi ya Zanzibar akiwa anateremka, lakini baadhi ya viongozi pia wa klabu ya Simba wakiwa wanaendelea kuteremka hapa.
Tumia maiki.
Mimi hapa kwenye ardhi hii ya Zanzibar. Kubwa zaidi ni kushiriki kwenye michuano pendwa hapa visiwani Zanzibar, Kombe la Mapinduzi yanayoendelea hapa visiwani Zanzibar. Huyu ni kiungo matata kabisa, viungo wa Simba Sports Club Fabrice Ngoma, lakini Ayubu Lakred naye yupo, Sadio Kanoute naye yupo hapa akiwa anaendelea kuteremka kwenye boti hii, na kubwa zaidi ni kuifata Zanzibar na Kombe la Mapinduzi ndo ambayo wanakimbilia. Je, watakwenda kufanya kazi? Sawa, wakati wanaendelea kuteremka hapa, wakati wanaendelea kuteremka na baadhi ya viongozi pia. Huyu hapa ni Ngoma, lakini Ayubu Lakred naye Sadio Kanoute Putin naye akiwa huyu hapa akiwa ameshafika hapa katika viunga hivi vya bandari ya Zanzibar, na kubwa zaidi ni kuja kushiriki kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi inayoendelea kutimua vumbi hapa visiwani Zanzibar.
Wewe Dr. Mo, wewe Dr. Mo, inakuwaje?
Mwambie tupo Zanzibar, tumekuja Zanzibar.
Swali. Ehe.
Dr. Mohamed Hamisi, msemaji wa Simba BFA, nimetua hapa kwenye visiwa vya karafuu.
Ehe. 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 Ehe.
Lengo ni moja tu, kuondoka na ubingwa wa Mapinduzi Cup wenye thamani ya milioni 100.
Eh. Eh.
What a moment.
Mnazitaka.
Wazitaka.
Bujumbura huyu hapa Saido Ntibazonkiza naye akiwa anatua hapa katika viunga hivi vya Zanzibar na bandari ya Malindi, na kubwa zaidi ni kuja kunogesha pia kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi hapa visiwani. Ya Chimalone, beki wa kati wa klabu ya Simba, lakini Wilson Onana naye pia akiwa anawasili hapa visiwani Zanzibar. Ni kama hivi Simba wamedhamiria, ni kwamba kuna kitu ambacho wanakihitaji klabu ya Simba, ni kwamba mkoko wa Simba ukiwa umewasili. Onana huyu hapa kutokea sawa kutokea ardhi ya demokrasia ya Kongo, naye ameshuka hapa katika ardhi hii ya Zanzibar, na huyu hapa, na kubwa zaidi ni kuja kunogesha pia naye kwenye upande wa Kombe la Mapinduzi.
Huyo ni Rabi Hume miongoni mwa wapiga picha wa Simba Sports Club akiwa ameshuka hapa na anasogezwa pembeni hapa na mashabiki ama wapokeaji wa timu hii. Kikosi nashuka kikiwa kiko imara kabisa.
Mwenye jukumu la kuitangaza Simba hii si mwingine bali ni msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, msemaji wa timu inayo yenye vigezo vya kushiriki kombe la dunia la vilabu, kwa maana ya kwamba Cup Simba Sports Club si mwingine bali ni semaji Simba Sports Club ndani ya Azam Marine.
Wala nendeni juu waandishi wa habari.
Twekeni njia.